Na yanawezaje kuwa kipofu? Ile sababu ya tatu ni kizuizi kikubwa sana. Amen. Nataka tusome katika kitabu cha Marko 14:68. Hizi ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na akakaa naye mpaka dakika ya mwisho. Huyu Yesu anaenda pale juu msalabani kuangikwa, ama ameshikwa, anaenda anateswa. Huyu mwanafunzi alikuwa akimfuatilia nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghafla kuna jambo lililotendeka lililomfanya akawa kipofu, akakosa kumuona Yesu wakati ule alipofufuka. Angepewa kipaumbele ama angepewa nafasi ya kwanza ya kushuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya jambo hili ambalo tunaenda kulisoma hapa likampofusha macho. Hata alipofika kaburini akaangalia, lakini hakuona Yesu aliyefufuka, wala hakuona ishara yoyote ambayo ilimsaidia kujua Yesu wake yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Soma msomaji hapa.
Kitabu ni kile cha Marko mlango wa 14, nitasoma mstari wa 68, anasema akakana akasema.
Hebu rudi huo wa juu kidogo, wajue ni nani anakana.
67 akasema, akamwona Petro akitoka moto, akamkazia macho,
Akamuona Petro akikoka moto.
akamkazia macho, akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na yule Mnazareti Yesu.
Wewe nawe ulikuwepo pamoja na yule Mnazareti Yesu.
Yesu. Akakana
Petro akakana,
akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe.
simjui wala sisikii yale unayoyasema wewe. Huyo nani? Petro, mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu, aliyekuwa kipaumbele, aliyekuwa mstari wa mbele, aliyekuwa ana habari zote za kumhusu nani?
Yesu.
Lakini leo amefika mahali pagumu, akamkana Yesu Kristo, anasema kwamba sijui hayo unayoyasema wala huyo unayemtaja sina habari naye. Endelea.
Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika.
Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Maliza.
Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao.
Akaanza tena, anarudiwa, anasisitizwa kwamba wewe Petro, wewe ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakitembea na yule anayepelekwa pale msalabani.
Akakana tena.
Akakana.
Kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika mmoja wao, kwa sababu Mgalilaya wewe.
Kwa mara nyingine wale waliokuwa hapo karibu na Petro tena, amejiepusha mara ya kwanza, akaenda mahali pa pili, akaonekana kwamba anafanana tena, akaongeleshwa, akajiepusha, akahepa. Amefika mahali kwingine kwa tatu, kituo cha tatu, anaambiwa hata wewe bado ni Mgalilaya, unakaa kama Wagalilaya wewe.
Akaanza kulaani na kuapiza.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari.
Akaanza kulaani na kuapiza,
Mkristo anasema akalani na kuapiza.
simjui mtu huyu mnayemnena.
Haki ya Mungu mimi, haki ya Mungu mimi, wala simjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinihusishe na huyo, simjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakana. Nauliza, translate hiyo habari. Ni dhambi ama si dhambi? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo kwamba hakuna, yani dhambi zote ni sawa na dhambi zote zina msamaha mbele za Mungu, lakini dhambi moja peke yake ya kukana Roho wa Mungu ni haina msamaha.
Haina msamaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Petro anamkana Bwana wake Yesu Kristo aliyekuwa pamoja naye, lakini kwa sababu amefika pagumu, anaona hata mimi nikihusishwa na yule changu kimotoni pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa inaweza ongezwa ile misalaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa inaweza ongezwa. Mbao zilikuwa ziko tele store. Bwana Yesu asifiwe. Na akasikia hiyo habari mara ya kwanza, mara ya pili, lakini anaendelea kukana, anaendelea kukataa. Maliza huyo maneno.
Na mara jogoo akawika mara ya pili.
Na mara jogoo akawika mara ya pili.
Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu,
Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu.
ya kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu.
Kabla jogoo hajawika mara mbili, utanikana mara tatu.
Na alipofikiri akalia.
Bwana Yesu asifiwe. Alipolifikiri hilo akalia. Analizwa na nini Petro? Kitu gani kinamuuliza Petro?
Alikuwa ameyakumbuka.
Amekumbuka kwamba limetendeka lile la kwamba mimi nitamkana Bwana wangu, nitageuka njia hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo,
Kwamba mahali pagumu patakapofika sitaweza kuvumilia katika njia hii, nitajitoa. Na mimi nikajiona kwamba nina nguvu, nikajiona kwamba ni mbabe sana, nikasema mbele ya Yesu kwamba hata iweje, hata kama ni kaburini, nitaenda pamoja na wewe. Aliyasema hayo Petro.
ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ndio huyu ambaye alikuwa kipaumbele, mtetezi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Bwana Yesu alitaka kushikwa na wale mapolisi, wale majamaa majemadari waliotumwa na kina Kayafa, akajitokeza akasema, na nyinyi wakina nani? Na upanga.
Akasikia.
Alikata, akaliangusha, akionyesha upendo wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akionyesha kujitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anajifanya hivyo akijua kwamba niko na Bwana wangu hapa atanitetea. Amen.
Amen.
Alipofika pale ile hatua ambayo alikuwa ametabiriwa na Yesu Kristo kwamba ikifika hatua hii hata wewe ambaye ni jasiri leo utanikana. Akasema haiwezekani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ndio huyu ambaye alikuwa ana uwezo. Acha nikutafsirie. Kama kuna mwanafunzi alikuwa amepewa roho ya kupambanua ama roho, macho ya kuona rohoni, Petro alikuwa ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana walipokusanywa wakaitwa, wakaulizwa, na sasa hawa tunaotembea kwao mataifa wananiita nani? Wengine wakajibu, wewe ni Elisha. Wanasema wewe ni mwalimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akajitokezea kibabe akasema kwamba na mimi ninafikiri wewe ndio yule uliyetumwa na Mungu, mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya hakuwa ameyapata bure, alikuwa anashuhudiwa. Macho yake ya rohoni yalikuwa yako active, yako live, yako sharp. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanaona, yana communicate katika ulimwengu wa roho. Analetewa habari kama vile wewe la kondoa ya kwako, unaona ule ni ukuta, hata nikipita pale siwezi kuenda, ni lazima niuhepe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akawa anaambiwa hayo huko katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wengine kina Tomaso walikuwa wameachiwa haya ya omena haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ifike mahali Tomaso anasema kwamba amefufuka, siamini mpaka niguse.
Nitie kidole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya rohoni hayako sawa. Amen.
Amen.
Yesu anatembea na Yesu Kristo, ametembea kwa muda mrefu huo, lakini macho yake ya rohoni hayakuwa yameng'aa ama yameingizwa nuru ya kuona, yalikuwa bado yanagiza. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupambanua mambo. Kwa hivyo akawa bado anatumia macho yake ya mwilini. Hata wakati Yesu Kristo amekufa amefufuka, yeye alipoona kwamba amezikwa akasema hii story kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nirudie shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mwanafunzi ambaye hakufuatilia habari za kumeendaje baada ya kuzikwa kwa Yesu Kristo, Tomaso ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsikia anakuja kuongelewa baadaye, anaambiwa kwamba na huyo Yesu amefufuka na ndio yule amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ati msinidanganye, tulimzika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akifika, Tomaso akifika karibu na Yesu akamwambia, najua huamini, basi njoo uguse mashimo yale ya misumari. Bwana Yesu asifiwe.
Bila haya, bila uoga, akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa bado anatembea katika mwili, macho yake ya mwilini yanaona, yangeweza kutambua hili ni kovu la msumari, lakini katika roho hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa ameng'olewa haya, lakini yale ya rohoni yalikuwa bado giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mwili alikuwa anaweza kutambua, lakini katika roho hakuna kitu anaweza kutambua, hakuna kitu anaweza kufafanua, anaona tu vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro ndio ninamwangalia hapa. Sasa ukirudi habari za siku kama ya leo, Bwana Yesu asifiwe, ni hii siku hii. Wamerauka asubuhi, Petro pia akarauka, akaenda kaburini, akaenda kuangalia, akachungulia, akaona vitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndani ya kaburi aliona jiwe limebingirishwa, liko wazi lile kaburi, akajichonya ndani, akaingia, akaangalia, akagusagusa, labda hakumuona Yesu Kristo, akaona zimebaki zile nguo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Mtu ambaye alikuwa amejawa na roho, ana kipawa cha kutambua katika roho, sasa ameingia kaburini, na hata habari zilikuwa zimetabiriwa na Isaya kule nyuma kwamba huyu atakuja, atakufa na atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atakufa, lazima atateswa, lakini hata kwa kufa kwake bado akizikwa atafufuka. Na Yesu mwenyewe akawa amewathibitishia hayo kwamba hivi ninaenda kukamatwa, nitauawa, nitaangikwa msalabani, kisha nitazikwa, lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo habari hazikumrudia Petro. Bwana Yesu asifiwe. Akashikwa na huzuni akiwa pale kaburini, akashikwa na huzuni, akaanza kudhania kwamba wamemuiba Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana rohoni hakuongei kitu. Kwa hivyo huzuni ikaanza kumwingia kwamba walimuua, wakatupokonya kiongozi wetu. Sasa hata huo mwili pia angalau tuje tupake mafuta, wameuiba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Mgiriama leo pale mahali palizikwa babu yake, pakazikwa babake, alafu ukamfukuze hapo, umwambie ondoka hapa, anasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa babu yako, kwa babako, alafu unakuja kufukuzwa bila sababu ya maana, mambo ondoka hapa. Hakuna kitu kingine utalilia, utasema hapa kwenye makaburi za baba yangu na babu yangu yana faida. Amen. Sasa Petro akashikwa na huzuni, akasahau kwamba huyu mtu ambaye alikuwa katika hili kaburi alikuwa anapaswa kufufuka siku ya leo. Hizo habari zikakosa kuja kwa akili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichosababisha hiki ni nini? Na yeye alikuwa katika kila jambo. Ukisoma habari za kutembea kwa Petro na Yesu Kristo wakiwa hai, habari zinasema kwamba kila jambo Petro alikuwa mtu wa kwanza, alikuwa kimbelembele. Bwana Yesu asifiwe. Wakiulizwa maswali yeye ndio kujibu, wakitumwa mahali yeye ndio kwenda tayari kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa huko mbele mbele. Lakini hapa amekuja kutembea kwa kaburi ili kwamba aweze kumpaka manukato, apake mwili wa Bwana wake manukato, anamkosa. Na hata angalau basi ile chance ya kuwa macho yafunguke, akili zifahamu, zikumbuke kwamba alikuwa atafufuka leo, zikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wanawake wengine ambao walienda kwa lile kaburi nao wakaangalia, baada ya kuona jiwe limevingirishwa, limeondolewa ama kaburi liko wazi, na wao pia wakaingia wakaenda kuangalia.
Wakakosa kumuona Bwana Yesu. Amen. Lakini kwa sababu macho yao ya rohoni yalikuwa yako live, walipokuwa katika taharuki ya Bwana wetu ameenda wapi, Biblia inasema kwamba